Dongo mchukue.
Hi.
Fanya hivi. Mwambie hivi. Mwambie mambo. Mwambie mambo.
Haya, ingia tu, ingia tu. Endeni tu, endeni tu ndani. Pita, pita. Nirudishie mlango ya gari ya nyuma. Ah, twende tu.
Mwamuonire kũ? Mwana tayo. Mwamuonire kũ? Ngai nĩ mwega. Nĩatũma tũmuone. Ngai nĩ mwega. Nĩatũma tũmuone. Mwana tayo. Mwamuonire kũ? Wĩna afya. Wamuonire kũ? Ngai nĩ mwega. Nĩatũma tũmuone. Ngai nĩ mwega. Nĩatũma tũmuone.
Kwa majina yangu ni Jeremiah Njuguna Mwaura kutoka hapa eneo la Free Area. Langu ni kushukuru Asulab kwa sababu ya kujitolea kuja kulia pamoja nasi wakati tulipokuwa na huzuni ya kutafuta mtoto, na mkaweza kutuchukulia hii video bure, na pia mkaweza kuipost na kuionyeshana kila mahali katika Kenya mzima. Na kutoka jana mlipoonyesha hata 3 hours hazikuisha, Mungu akajidhihirisha na mtoto akapatikana. Mungu anayebariki abariki Asulab kwa sababu ya kujitolea kwako na hata juhudi zako na kuniuliza maswali, tunaendelea namna gani, tunaonaje. Mungu akubariki, kwa sababu isipokuwa ni wewe na maombi hatungeweza kupata nafasi hii ya kushukuru. Mungu akubariki na hata akutende mema. Na ikiwa siku ya jana tulikuwa tunaendelea na maombi na kumtafuta mtoto wetu ambaye alipotea siku ya Alhamisi mwendo wa saa 8, na wakati wa jioni tulipolala, nilipata ripoti ya kwamba kuna mtoto ambaye anaonekana Free Area mwendo wa saa 5:30 hapo kuendelea. Tukaamuka tukiwa na mke wangu na majirani, tukakimbia Free Area karibu na Social Hall, na wakati tulipofika mahali pale tuliona ya kwamba ni mtoto wetu wako mahali pale. Nilijaribu kutafuta ripoti ametoka wapi, nikaambiwa na wengine wamemuona akitoka Game Park, na wengine wakaniambia wamemuokota hapo karibu na hospitali ambayo inaitwa Hazael. Sina mengi ila ni kushukuru Mungu kwa sababu ya matendo yake makuu, na kwa wakaaji wote wa Free Area na kwa watu wote ambao walisikia ripoti hii na wakatuombea. Hakika Mungu ametenda. Siku ya leo nashuhudia ukuu wa Bwana kwa sababu niko na mtoto wangu hapa mkononi. Nilimchukua mwendo huo wa saa 5:30 nikampeleka Nairobi Hospital ambapo aliweza kutibiwa na kuangaliwa ama ako na shida yoyote. Na ukweli ni kwamba ni kifua tu kilikuwa na shida na upungufu wa damu. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya maombi yenu, kwa sababu nilikuwa na ombi moja tu ya kwamba nimpate mtoto wangu akiwa hai na nimpata akiwa uhai. Na dawa ambayo daktari aliniambia ya maana sana, hata kado na zile aliniandikia ni matunda tu, kwa sababu aliona huyu mtoto hakuna mahali amedhulumiwa, ni ile shida tu imeingia kwa sababu ya kulala kwa baridi. Kwa hivyo kwa wote ambao walikuwa pamoja nasi katika kumtafuta huyu mtoto na katika kuomboleza ndugu yetu ambaye amejitolea kukuja kuchukua habari hii, wote ningesema kwamba Mungu aweze kuwabariki na hata kuwapanulia mipaka.
Na niseme ya kwamba yoyote ambaye amesimama pamoja nasi wakati atakapokuwa na hitaji, Mungu aweze kusimama pamoja na yeye. Maswali mingi sasa wacha ifike mwisho, maana nitakosa jibu la kujibu. Maana jibu ambalo nilikuwa niko nalo ni ya kwamba mtoto wangu alikuwa amepotea na sasa amepatikana. Yule ambaye alikuwa na yeye ni asanti kwa kumwachilia, na uokoke kama haujaokoka, ugeuke, maana ninajua si nguvu zako wala uwezo wako, bali ni nguvu ya maombi ambayo ilikunenea na ukamrejesha mtoto huyo, na ukaona utamweka katika makutano ya barabara ili aweze kuonekana. Mungu awabariki na hata awatende mema.
Kama wakaaji wa FreeArea, hii tukio imekuwa nyingi sana hapa FreeArea, pale Lanet, hii area yote.
Yes.
Ungetaka namna gani ama ungeshauri watu namna gani?
Okay, kwa wakaaji wa Free Area na maeneo yote ya Nakuru East, ningependa kuomba ya kwamba ubakaji huu watoto umezidi, kwa sababu hata nilipoenda kuripoti huyu mtoto nilikuta kuna watoto wengine wawili, kwa hivyo tukawa ni watu watatu ambao wanatafuta watoto. Kwa hivyo ningeomba ombi moja ya kwamba Mungu atusaidie tuweze kujua wale ambao wanatuibia watoto, maana hawako mbali. Ninaona Free Area ni kama kwanza wanaweka, baadaye wanawasafirisha. Kwa hivyo ningeomba Mungu wa mbingu pia nanyi tuombe pamoja tuweze kujua hawa watu ambao wanataka kuiba watoto wetu na kwenda kuwauza ama kwenda kufanya jambo lingine lile lote. Serikali tafadhali, kwa sababu ya security, tusaidieni kutafuta hawa watu, maana wako baadhi yetu. Na kwa sababu security ni mimi na wewe, wewe ambao unanisikiza, ukiona mtu ambao umfahamu, tafadhali fahamisha nyumba kumi ama elda yoyote ama chief ama polisi yoyote, ili aweze kuchunguzwa na kuonekana ni mtu wa namna gani. Ama ukiona gari yoyote ambayo hujaifahamu na unajua haiko kwa jirani, tafadhali ni vema ujulishe majirani wengine, julisha mzee wa chief na hata wengine, maana tunasikia ya kwamba wengi wanakuja na magari kama gari ambayo ilikuwa imeiba mmoja huyo, nilisikia ilikuwa gari nyekundu KDG, lakini namba hizo zingine hazikujulikana. Kwa hivyo tafadhali ukiona gari ambayo haufahamu, ni vema ujulishe chief ama polisi yoyote ama nyumba kumi, na ili hiyo gari iweze kuchunguzwa, maana wengi hutumia hizo gari mpya mpya na gari ambazo hazijulikani ili kuweza kubaka watoto wetu. Kwa hivyo ningeomba tuwe makini, hata unapotuma mtoto mahali bali kidogo, usimtume akiwa peke yake. Na jambo la pili, hata akiitwa na mtu wa gari asiende kama ni mtu ambaye hajui. Hiyo ndio ombi langu, na ninajua kwamba tukishirikiana hivyo tutaweza kuweka usalama, maana usalama ni nguvu na ni umoja.
Kwa majina yangu naitwa Grace wa Jeremia. Mimi langu asubuhi ya leo ni kushukuru kwa watu wa Free Area ambao wamenishikilia kumtafuta mtoto wangu kwa maombi, kwa kuja hata kunifariji, kunitia moyo. Mungu awabariki sana, kwa sababu kama si nyinyi pengine hata singeweza, lakini kwa sababu ya juhudi zenyu na kunitia nguvu, Mungu awabariki sana hata kwa maombi yenyu na kusimama pamoja na familia yangu.
Kama mzazi, hizo siku tatu zilikuwa aje kwako?
Hizo siku tatu zilikuwa mzito sana kwangu, zilikuwa siku ngumu sana sana kwa maisha yangu.
Hata kupika tunapikaga na hatukuli. Nimekuja simu yangu.
Kwa majina naitwa Joyce Nyambura Mbogwa. Mimi ni mzaliwa wa hapa na mimi ni jirani hapa pia wa huyo mtoto ambaye alikuwa amepotea hapa Free Area Murogi Estate, na tumekuwa na effort.
Area gani?
Mtoto alipotea tangu Thursday. Mimi kama jirani nilikuja nikasikia hiyo kilio, tukatoka hapa hiyo hiyo usiku, Thursday usiku, tukaenda police station ya Central, tukaenda Bondeni, tukazunguka tukitafuta mtoto na tukupata anything. The following day Friday, mimi kama jirani pia nikaanza nikamobilize wa mama, tukaenda kila mahali tukitafuta mtoto, na ambapo mtoto pia hatukumpata. Lakini tukasema kuna Mungu mbinguni mwenye anatenda mambo yake. So tulikuja kwa jamii tunawaombea, tunaambia Mungu atupe huyo mtoto. Jana on Saturday asubuhi nikaamkia kwa huyu mama juu ni jirani, Nikapata pia mtoto bado hajapatikana. Tukashikana mikono, tukaomba kwa sababu tunajua Mungu ndio msaada wetu. Tukaomba, tulipomaliza kuomba tukasema Mungu atatenda. Mimi nikarudi nikaenda shughuli zangu, nitoka pa mwendo wa around saa 6, nikaenda, nilikuwa na shughuli hapo posta, nilikuwa na wasichana wangu wacheza mpira hapo, nikaenda. Kurudi kitu saa 1, saa 2, saa 3, nikasimama pale kwangu kwa gate, hakuna information yote, nikauliza mtoto amepatikana, nikasikia hakuna, bado hakuna kitu yoyote. Nikaingia kwangu, after nimekaa kitu around saa 4, nikaona mtu aitwa Mwaura ameposti mtoto amepatikana. Sikuamini kwanza kwa sababu wazazi wake wako wamenipigia simu ama wenye tulikuwa nao. So mimi nilikuja nikatoka kwangu nikafungua gate, nikasimama nje ya gate kuangalia kama ni kweli, nikapata ni kweli hakuna watu. Dakika kidogo nikapigiwa simu na rafiki yangu aitwa Eunice, akaniambia ni ukweli wamepata mtoto huko chini, mtoto amepatikana na wako Nairobi Women na mtoto wao ndio anashughulikiwa. Tukakaa hapa sisi hatukuenda kama wakaaji wa hapa, tukakaa tukawagojea hadi wakakuja. Walifika hapa saa 7:30. Sisi kwa sababu ya kufurahi tukashukuru kwanza Mungu, tukaambia Mungu ni asante kwa kurudisha mtoto wetu. Alipokuja sisi tulizunguka usiku mzima hapa kwetu Murogi, tukiimbaga tukisifugu. Tumerudi kuachana mwendo wa saa 10:05. So tunashukuru Mungu. Mimi pangu personally nashukuru wakaaji wa area hii yetu, ni umoja ambao tulishikana tukatafuta mtoto wetu wa Jeremia, mzee wetu wa nyumba 10, tukampost kila mahali na tumeona Mungu ametutendea. Kitu ambacho nataka kusema, sisi kama wamama tuchungeni watoto wetu. Kitu ingine, mtu asiende kwa nyumba afue nguo afanye kitu na mtoto amemwacha. So naomba watu wa free area pia. Kitu ingine kama community, nataka mtu akiona mtu mwenye tuna msuspect ajulikani si wa hii area, mtu akuwe mwangalifu sana. Kitu ingine nataka kuambia, mtu akiona gari ambao liko kwa barabara, limekaa for long time kwa barabara na hiyo press iko na watoto, watu wakuwe waangalifu sana. Na mtu akiona gari ambayo si ya hii area na imekaa mahali, tafadhali tunaomba ipigwe picha. Kama huyu mtoto kuna kitu ilitusaidia CCTV ya Mpeketoni na tukaona hata mwenye alichukua mtoto, lakini hatukumuona kwa sababu hatuna nguvu za kumchunguza kama DCI. Lakini tunashukuru Mungu kwa mtoto wetu. Kitu yenye nitasema, wamama na watu wote wa hii area yetu ya Murogi, juu si hapa pekee watoto wanaibiwa, tukue very careful. Mtu akiona mtu mwenye amjui, tafadhali wazee wa nyumba 10 wanaambiwa, elders wanaambiwa, mtu anapiga ripoti polisi, kuna gari mahali fulani nimeona, kuna mtu nimemuona mahali fulani. Hiyo itasaidia sana watoto wetu na watakaa kwa amani. Okay, vile vile sitasahau na TV inaitwa Asulab TV. Imekuwa msaada wetu sana katika hii area yetu ya Murogi, ambapo waliona kilio chetu na wakakuja haraka sana, na wakakuja wametusaidia, wamepeperusha hii maneno ya huyu mtoto hadi wametusaidia kucover nini information hadi tukapata mtoto. Nitasema hiyo station Asulab TV, Mungu awabariki na msichoke, mfanye kazi ya community. May God bless you so much.
Jina yangu yote. Eh?
Sema John Dongo.
Nĩ mwega.
Nĩatũma tũmuone.
Ĩ Ngai nĩ mwega.
Nĩatũma tũmuone.
Jesu angĩũka maũndũ mathiaga wega. Mathiaga wega, mathiaga wega. Jesu angĩũka maũndũ mathiaga wega. Matekũhĩngĩcana. Mahoya meho maũndũ mathiaga wega. Mathiaga wega, mathiaga wega. Jesu angĩũka maũndũ mathiaga wega. Matekũhĩngĩcana. Thank you, guys.
Salim, uko na simu?
Wastahili Bwana wa mabwana, wastahili, wastahili Bwana.
Ikara thĩ we Jeremia nĩ ũroywo.
Bwana wa mabwana, wastahili, wastahili Bwana wa mabwana, wastahili Bwana wa mabwana, twakuinua, twakuinua Bwana wa mabwana, twakuinua,
Twakuinua Bwana, twakuinua Bwana wa mabwana,
kweli twakuinua,
Bwana wa mabwana.
Wewe umetenda, umetenda Bwana wa mabwana, umetenda.
Twakupenda Bwana wa mabwana.
Twakupenda, twakupenda Bwana wa mabwana, twakupenda
Tumwimbie Bwana
wa mabwana, tumwimbie, tumwimbie Bwana wa mabwana, tumwimbie
Tumsifu Bwana
Bwana wa mabwana, tumsifu, tumsifu Bwana wa mabwana, tumsifu.
Wagĩrĩire,
Wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire Ngai wa Ngai ciothe, wagĩrĩire
Wĩ mũnene Ngai wa Ngai
ciothe, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai wa Ngai ciothe, wĩ mũnene.
Wĩ mũhotani Ngai wa Ngai ciothe,
Wĩ mũhotani, wĩ mũhotani Ngai wa Ngai ciothe, wĩ mũhotani.
Wĩ mũnene Ngai wa Ngai
ciothe, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai wa Ngai ciothe, wĩ mũnene.
Nĩtũkuonete Ngai wa Ngai ciothe.
Glory, Baba. Thank you, Ribuni, Araikialina. Jehovah Rinae, Sikiarine, Ribuna. Sikiarine, Idarine. Ngai wakwa nĩ wega nĩ gũtwĩtĩka Ngai na gũcokia icokio tũrĩa mama witũ anete nĩ kwagĩrĩire. Glory. Reke tũtũre nyũmba yaku Mwathani, ĩrĩa twanagũthaithĩra na tũgagũkaĩra Ngai, nawe goka ũgeka maũndũ manene Baba. Nĩ wĩkĩte maũndũ mega Ngai witũ, magũkenia ngoro ici citũ Mwathani. Nĩ ũtũriũrĩte maithori Baba witũ. Nĩ wega Ngai, amũkĩra ngatho, amũkĩra gĩkeno Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na rĩa Mũrũguo ũcio Jesũ Mwathani twahoya.